Mishangazi ni ile yenye mulimuli kama vile imekaa yani imekaa yani imekaa hivi halafu huko nyuma imemwagika.
Fanya hivi sasa baba, hivi. Imemwagika mishangazi hiyo.
Ngoja tusiwape faida.
Faida wakutane na UTI. Tuache wakutane na UTI sugu au ya buku jelo.
Wakutane na UTI. Ya buku jelo.
Yes sir. Bwana, kama kawa kama kawize kunitaga Rascol Comedy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo hii ya kujimwaga.
Nda mwingine anamwitaga hombo.
Wakuchili wako mimi na wakuteleza kama bamia. Ye mwanangu amekwisha tangulia. Umesemaje baba?
Kuteleza kumimina kama bamia.
Wewe wanakuita nani?
Mimi wananiita King'amuzi aka Zombie.
Dishi unamwachia nani?
Dishi linapoteza channel na kurudisha kama mida hii ya jana, leo, juzi. Naona kama limepotea potea channel leo, lakini leo channel zinarudi zinapotea.
Mvua.
Kwa hiyo leo itakaa, hali ya hewa itakaa vizuri.
Safi kabisa. Safi kabisa, nipo na mwanangu King Ax King'amuzi aka Dishi. Huna baya baba. Ukifa
Nkifa siozi na nkioza siliwi.
na ukioza auliwi na mchwa baba, tuweke sawa hiyo. Bwana, leo nipo na King Ax, ni kipindi kipya kabisa. Kwanza ukimwangalia si mheshimiwa huyu? Au sio mheshimiwa baba?
Mheshimiwa, naenda
Bungeni unaenda uende? Unaenda kufanya nini bungeni?
kufanya vipindi tuseme vya kuchagua viongozi wa bunge na madiwani.
Safi kabisa, jipongeze baba. Wanamuita King'amuzi baba. Unaweza ukashangaa vipi mbona tuna mdaftari? Kipindi kinaitwa Dr. King'amuzi. Dokta huyu ndio dokta ambaye atakusaidia wewe mgonjwa, wewe mwenye matatizo ya kiafya.
King'amuzi.
Basi King'amuzi anaenda kuondoa matatizo. Lakini leo kubwa tutaenda kuongelea UTI.
UTI.
UTI ni nini kwa asiyejua?
UTI ni ugonjwa.
Safi kabisa. Ni ugonjwa wa vipi?
Ugonjwa wa malaria, typhoid na kaswende na hii inaitwa nini?
Ukimwi.
Ukimwi.
Safi kabisa dokta. Dokta, umemaliza chuo wapi?
Nimesoma chuo cha Uingereza hapo Marekani.
Ndio. Mwaka gani huu?
2026.
26. Tupo 24 dokta. Au limekuponyoka hilo?
Tupo 24.
Ila wewe umemaliza 26.
Nimemaliza 26.
Safi kabisa. Shida ni nini? Ndio dishi linaanza kuzingua.
Hapa ndo linaanza kuzingua, lakini halizingui kabisa.
Sawa. Kwa hiyo UTI kama ulivyosema awali ni nini?
UTI ni ugonjwa wa malaria, typhoid, kaswende kama hivyo na ukimwi.
Na ukimwi. Ili mtu ajue ana UTI, dalili zile za UTI ni zipi hizo?
Dalili za UTI uwe na malaria, typhoid, kaswende na kadhalika.
Ukimwi. Kwa hapo moja kwa moja tunajua hii ni UTI.
Najua hiyo ni UTI.
Na UTI unaipataje sasa?
Unaipata kwa kupitia maji kama unaoga au unakunywa chai.
Dokta, iko chuo hakijafungiwa
Kijafungiwa. Kipo mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukinywa chai unaweza ukapata UTI. Alafu ukiongea dokta uniangalie kidogo. Kwa hiyo UTI unaweza ukaipata kwenye chai.
Kwenye chai na pamoja na kufanya mambo ya ngono kama vile kukatikiana viuno.
Ishia hapo hapo baba. Sio kachomesha. Hebu cheka kidogo. Kwa hiyo UTI pia kwenye kukata miuno unaweza ukapata UTI.
UTI.
Kuna aina ngapi za UTI?
Kuna aina nne.
Ya kwanza hiyo.
Aina ya kwanza ni mpaka ufanye jambo la ngono. Jambo la pili, UTI tena unapata tena kwa kupitia typhoid, unapata kwa kupitia kaswende, unapata kwa kaswende.
Ndio. Kaswende ni nini? Dokta niangalie. Kaswende ni nini?
Kaswende ni ugonjwa
Wa aina gani?
UTI, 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 UTI.
Kaswende ni UTI. Ni UTI. Kwa hiyo mwenye UTI ni kaswende.
UTI ni kaswende,
Gonolea ni Kiingereza, kwa Kiswahili
gono.
ni gono. Safi kabisa. Unalijua gono?
Gono.
Niangalie dokta, nitakupiga kichwa hata kama hilo ndo mheshimiwa. Gono ni nini?
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili umeshasema gono. Gono likoje likoje yani? Mtu akisema nina gono.
Mtu akisema na gono analipata kwa kupitia hizo hizo, kujamiana pia.
Kujamiana. Kujamiana. Na watu wa aina gani mpaka unapata gono?
Watu ambao hawaeleweki eleweki,
Mishangazi hiyo. Mikulubembe.
mikulumbembe hiyo.
Wanaita vijana anasema ngoja nikaokote dude langu nikapoze.
Sawa sawa kabisa, hapo hujakosea na umenena kabisa, umeongea kabisa.
Unanipaka paka mafuta uongo.
Hamna.
Unanisifia yani kwamba nimenena, nimesema.
Umenena kweli, umenena, umenena.
Na hii UTI sugu ikoje?
UTI sugu unaipata kwa kujamiana hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo. Kwa mpaka inakuwa sugu kwenye mwili manake
Kaswende.
ni kaswende. Daktari unatuvuruga leo. Na ile akisema na UTI ya buku jelo. Hii ikoje? UTI ya buku jelo.
UTI ya buku jelo na pia unapata humo humo
Kujamiana.
kwenye kujamiana kama typhoid unapata. Lakini vijana wangu na washaurini kwamba msije mkakurupuka bure mkachukua ile mishangazi ile ambayo imeshindikana.
Imeshindikana.
Hiyo inaitwa mapaka saudu.
Yanaitwa
Mapaka saudu.
mishangazi iliyoshindikana, mikulubembe iliyopinda inaitwa mapaka.
Mapaka saudu.
Sasa ile mishangazi ikoje ile? Hebu muelezee mtazamaji, muelezee anayekusikiliza, muelezee shabiki yako. Mshangazi ukoje? Huu mpaka Saudi ukoje huu?
Mishangazi ni ile yenye mwili kama vile imekaa yani, imekaa yani, imekaa hivi alafu huko nyuma imemwagika.
Fanya hivi sasa baba, hivi. Imemwagika mishangazi hiyo.
Ngoja tusiwape faida.
Faida wakutane na UTI. Tuache wakutane na UTI sugu au ya buku jelo.
Wakutane na UTI. Ya buku jelo tu.
Ya buku jelo tu. Ya buku jelo inatibika au haitibiki?
Inatibika.
Unatibu vipi?
Inatibu, unaenda kuchoma sindano. Ukichoma sindano unachukua tishu unafuta ile damu. Alafu
Ukishachoma pale. Tishu ni nini?
karatasi.
Safi kabisa. Na pepa.
Tishu.
Safi kabisa. Umeamua tu nichanganye.
Sijakuchanganya kwa sababu tishu ni karatasi na pepa ni inaitwa tishu.
Ila tishu. Safi. King'amuzi, unawashauri vipi sasa vijana ambao wanaparamia haya mapaka kudusi, mashangazi, makurubembe?
Naam.
Japo ni vitu vyako hivi. Tumeacha tu kusema au tuwaambie kwamba unafagilia hayo madudu.
Sasa hivi sifagilii.
Umekutana na UTI.
Sijakutana nao ila
Damu yako wewe ni O, group O. Si ndio dokta?
ni A, ni A.
Ni A. Inakutani na magonjwa hii. Kwa hiyo umeacha sasa hivi mikurubembe. Sasa hivi unatembelea?
Chaki.
Hebu cheka kidogo, shenzi kabisa. Dokta niangalie, nichekee. Sasa hivi umeachana na mishangazi unatembelea?
Chaki.
Safi kabisa kama Gareth Bale. Tembelea chaki. Unanyoosha.
Nanyoosha tu.
Hakuna kupinda. Umetufunga hapa. Ukisema unatembelea chaki unamaanisha nini?
Namaanisha utembee peke yako.
Ah, unatembelea chaki, unatembea? Kwa umeokoka wewe.
Nimeokoka sasa hivi. Nimeokoka kabisa, tena sitaki kabisa haya mambo.
Hutaki mashangazi. Hutaki hiyo iliyofunuka hivi.
Sitaki hiyo iliyofunuka hivyo. Mimi nataka ile iliyobamiza hivi.
Ah, mfupa na ngozi. Mfupa na ngozi.
Yes.
Yes.